Naye hapa Big Brother, kaka mkubwa ambaye kama unavyomwona hapa ametia zake miwani akiwa amesubiria mechi ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Sasa nipo naye hapa kwa ajili ya kwenda kusikiliza kile ambacho atakizungumza yeye binafsi na matumaini yake apoje kuelekea mchezo huu muhimu kati ya Simba dhidi ya National Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, kwanza mambo vipi?
Ah, fresh kabisa bro.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia ndugu mwangu.
Mbona kama amenunua sijakuzoea hivyo au?
Hapana, sijanuna actually swaumu, lakini pia
Au matumaini hamna?
Matumaini yapo ya kutosha. Karibu sana.
Asante. Unaniambiaje kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nachotaka nikwambie ni kama alivyotoka kuongea katibu wangu. Nataka kuambia mchezo wa kesho kwa sisi Simba ni mchezo mwepesi sana katika michezo ambayo tumetoka kucheza mpaka hapa tulipofikia.
Mwepesi kivipi? Ahly unawachukulia
Hatua ya quarter final ambayo tumefika na uona kama mchezo mwepesi.
Kwa nini?
Kwa sababu Ahly hana tishio lolote kwa Simba. Labda nikuulize swali, kwa nini uliongea hapa katika nani katibu wangu ulimuuliza maswali fulani kwamba kwa nini nasema sana game ya watani wetu zaidi kuliko ya Simba?
Actually inazungumzwa hivyo na ukitazama hata vyombo vya habari, hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanaizungumza sana game ya Young Africans dhidi ya Mamelodi.
Sasa hiyo ndio inanipa confidence mimi ya kuona kwamba mechi yetu ni rahisi, nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu Mamelodi kwa dhidi ya Yanga, Yanga ni klabu ndogo kwa Afrika. Tukisema Afrika ni klabu ndogo, inashika nafasi ya 12. Actually Simba inashika nafasi ya 5 kama sikosei. Kwa hiyo kwa kuzungumzia klabu 5 bora Afrika, Simba ikiwemo. Sasa Al Ahly ambaye tumetoka kudraw naye, alitoa kwa aggregate. Yeye mwenyewe alipotangazwa kwenye draw kwamba anacheza na Simba, alianza kuomba. Kwa sababu anajua anaenda kukutana na game ngumu, kwa sababu hajamfunga Simba hatua ya mwisho, alipita kwa aggregate. Na hatua ya robo finali kwa Simba ni kitu cha kawaida kwetu. That's why hata watani wetu walisema kwamba kwenye game ya Juani kwamba itakuwa shida kwetu, tuliona ilikuwa ni game nyepesi sana. Na ndugu mwandishi, nafikiri uliona kuwa nyepesi. Kwa hiyo hata Ahly pia akija
Kwa kile kitu ambacho kilifanyika na matokeo tuliyoyaona, of course unaweza kusema ni nyepesi kwa sababu tumeshaona imetokea, lakini kabla ya game huwa hakuna game ambayo ni nyepesi kabla ya mchezo wenyewe.
Aha, sasa mwandishi, tukisema ukweli sisi kama washabiki wa Simba au kama wanachama wa Simba au wadau wa Simba, huwa tukisema ukweli huwa hatuaminiki kwenye hilo. Walifanya wapinzani kuwa game ngumu sana iliyopita ya Juan, kwa maana wao walikuwa wamesha qualify. Lakini ukitaka kuangalia qualification yao walioipata, waliqualify kwa point 8. Na sisi tukaja kuqualify kwa point 9 kwenye kundi. Kwa hiyo kama tungekuwa kwenye kundi moja walikuwa wanatoka, kwa sababu wangekuwa nafasi ya 3 pengine.
Na wanasema kundi hilo lilikuwa dhaifu, kulikuwa na timu kama Aseki, Jwaneng, tofauti na kundi lao walikuwa na Waarabu wawili ambaye mmoja wapo mnaenda kucheza
Ni lazima waseme kundi lao lilikuwa gumu kwa sababu sio kawaida yao kufika kwenye quarter final. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatua zetu za quarter final tumeshazoea, kwa hiyo akili yetu na hata makocha wetu sisi tunawaambia malengo yetu ni nusu finali na finali. Hii swala la quarter final ni kila siku, ni given kwetu. Kwa hiyo kwa wao lazima waliona game ngumu, na ndio maana hata wao waliqualify wakaona sisi hatu qualify, tukaqualify kwa magoli mengi na point za kuliko wao. Kwa hata hii ya Al Ahly wataiona ngumu sasa hivi. Tukiqualify watakuja kusema ilikuwa nyepesi. Ahly sisi hatumuogopi kwa sababu Ahly yeye mwenyewe anatuogopa. Kama yeye kashindwa kutufunga kwetu na kwao kashindwa kutufunga, na sisi tumeshindwa kumfunga kwao na kwetu. Kwa hiyo ni dabi nyingine ambayo naona ni ngumu kwa Ahly. Ahly anaomba Mungu. Sisi tunaona kawaida kwa game ya Mamelodi na Yanga itakuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia head to head ya Mamelodi na Yanga ni tofauti, na ukiangalia Yanga mara ya mwisho ku qualify quarter final ni miaka mingi. Lazima wewe na uoga wa hilo. Na lazima
Lakini wanasema kwamba wana timu bora, bwana, wanaweza wakacheza na timu yoyote.
Mimi natamani kusema kitu kimoja. Nimekuambia hapa mfano mmoja. Simba amequalify akiwa na point 9, Yanga amequalify akiwa na point 8 kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba timu bora ni ipi katika hatua ya hizi timu mbili zilizovuka kwenye quarter final kwa kuangalia hapo. Kwa kuangalia hapo. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa kusema namna moja ama nyingine, sisi kwetu game ngumu. Sisi sasa hivi akili yetu tunalenga kwenye nusu finali, tutapangiwa na nani? Tutakutana na nani?
Mmeingia nusu finali mara 4 ikiwemo mara moja kwenye kombe la shirikisho. Safari hii mnaitafuta nusu mbele ya wababe Al Ahly bana. Hivi uwezekano unaona kwa asilimia ngapi? Kumbuka kuna game ya nyumbani na ugenini.
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Kwanza ndugu mwandishi, futa hiyo kauli ya kwamba babe Al Ahly, kwa sababu hata Al Ahly wanasema wababe Simba. Kwa sisi Al Ahly hawezi kumuona mbabe kwa sababu katika hizi mechi za mwishoni za mwisho hakuna aliyemfunga mwenzie. Kwa hiyo mimi siwezi kumuona mbabe. Pengine hii game hii itaenda kuamua kuona nani mbabe, ambao sisi tunaona kabisa tunaanzia nyumbani na uwezekano upo wa kutosha, kwa sababu morality tunayo, kikosi kiko imara, hatuna majeruhi, wachezaji wako kwenye morality.
Tupo tunaiunga mkono klabu yetu.
Ni sehemu gani ambayo unaiona wewe ukitazama Simba mpaka sasa hivi matumaini yanakuja kwamba sehemu fulani au fulani fulani anaweza kafanya wonders katika mchezo huo na kuweza kuwavusha Simba?
Aha, okay. Kwa sisi klabu kama ya Simba hakuna mchezaji ambaye anaweza kuivusha Simba peke yake. Klabu kama ya Simba kama nilivyokuambia, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wote kwa pamoja, pamoja na sisi mashabiki wote tuko kwenye morali moja. Kwa hiyo tunaamini kwa sisi wote kwa ushirikiano wa pamoja tunaenda kupata matokeo.
Ukisema matokeo ni neno pana, kuna matokeo pia mabaya ya kufungwa.
Tunaenda kupata matokeo chanya. Asipoangalia Al Ahly atatoka kama Galaxy. Juan. Hakuna mtu aliyetegemea kwamba Jwaneng Galaxy tutamfunga goli 6.
Kwa
Alitutoa msimu uliopita alitutoa kama unakumbuka. Alitutoa kwa kwetu, alitutolea nyumbani. Tulimfunga kule akaja kututoa huku. Kwa hiyo hata wenzetu watani walisema kwamba tutaona. Lakini Horoya alikuja vile vile. Alikuja hivyo hivyo wakasema kwamba hatuona mechi itakuwa ngumu. Horoya tulivyomfunga 7-0 hawakutegemea. Na ndio hichi kitakachokuja kutokea kwa Ahly.
Kwa hiyo kilichomkuta Horoya, kilichomkuta Jwaneng wakitegemea kukiona kunako mchezo dhidi ya National Al Ahly.
Na pengine kinaweza ikawa zaidi Wasipoangalia.
Zaidi.
Ndio.
Bana, kuna wanako hapa wanakusikiliza, wanakutazama kupitia Mawengi TV hapa Isevya, wengine huko Mambele, Dar es Salaam, duniani kote. Una neno lipi la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huu muhimu kwenu nyinyi kama wekundu wa Msimbazi, taifa na Afrika kwa ujumla ambao watakuwa wametolea macho kutazama?
Mimi naomba kwa wale ambao watakuwa na nafasi waende wafike uwanjani, sawa, kwa ajili ya kusupport klabu yao. Kwa wale ambao wako nje ya nchi wamebanana na ratiba zingine, kuna njia nyingi za kuangalia mfumo kwenye mitandao na kwenye mazingira mengine, lakini sisi sote kwa pamoja tushirikiane kwa sehemu yoyote tulipo. Hata tumewambia hata kwenye wale wanaoangalia kwenye vibanda umiza wawe na hamasa kwenye vile vibanda umiza vyao. Na sisi kama tawi letu la Isevya hili la Simba tutapita kwenye baadhi ya vibanda umiza kwa ajili ya kuhimiza, sio tu kule, ili tuwe tunawapa morality hata wale wenzetu walioko uwanjani na wale ambao wako nje ya nchi. Simba ni klabu kubwa. Simba imetengeneza kitu kingine. Simba imeleta watalii wengi Tanzania kwa jezi zetu za Visit Tanzania, kwa sababu wanaona ni klabu ambayo Tanzania wanaona ni klabu za chini, lakini wanaona mafanikio ya Simba. Kwa hiyo kila mtu anatamani kujua Simba inatoka wapi, inatoka Tanzania. Hem, twende Tanzania tukaone. Kwa hata hilo kwenye pato la nchi kwa Simba tunasema kwa klabu hizi ambazo tuko nazo ukijumlisha na watani, Simba ni klabu kubwa.